Vipi?
Poa poa.
Mwema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa, mzima wa afya.
Afya yako?
Mimi mzima wa afya kabisa.
Saumu inaenda lakini.
Saumu inaenda.
Umefunga?
Nimefunga kabisa.
Tuambie kwanza wewe unaonaje huu mchezo pia kwenye hamasa hii ya leo mna lipi la kuzungumza zaidi?
Kubwa zaidi tunamwomba Mwenyezi Mungu tupate ala magoli mengi tarehe 29, tupate gap la magoli mengi ili mchezo wetu tufanikie ile lengo ambalo tunahitaji kulifanikisha siku zote. Ijumaa liende ile ambayo tunavyohitaji sisi, na Mwenyezi Mungu atujalie tupite hii hatua kwa ushindi mkubwa sana wa kuishangaza dunia nzima.
Ni kapu ambalo lenye bahati lishaibeba hela za mama. Je, tutegemee tena zitabebwa zaidi ya zile au?
Tulipoishia pale dhidi ya Jwaneng Galaxy tutaendeleza pale tena zaidi ya pale. Tunahitaji kubeba zaidi ya milioni 70 au 60. Yaani tukipungua sana, tukishuka sana, milioni 50 zitahusika tarehe 29.
Mmekuwa mna bahati ya kukutana na Al Ahly, naweza nikasema kwamba mara kwa mara na Benjamin Mkapa wao wamekuwa si wageni. Unafikiri utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ni mgumu kwao, ila kwetu ni mchezo rahisi sana kwa sababu tunaufikiria na tunautamani sana na tushaucheza sana na tushautafuta sana na tumeupatia jibu lake. Hii hatua na tayari tushaipita. Al Ahly tushacheza naye sana, na wakati tunacheza naye sana tunacheza kwenye makundi ambapo nakuwa na umuhimu na pointi 3. Hauna muhimu na magoli mengi, lakini kwenye hii hatua hatuna muhimu na pointi 3. Tuna muhimu na magoli mengi ndio ili tuvuke katika hii hatua.
Mara mwisho mnakutana na Al Ahly kama sijakosea, mlikuwa chini ya kocha Robertinho. Sasa mpo kwenye mfumo mwingine zaidi chini ya kocha Benchika. Una lipi la kuzungumza? Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa mfumo ambao yeye anaingia nao kwa sasa?
Al Ahly wenyewe wanamjua Benchika vilivyo, wanamtambua vilivyo na wanajua kocha ni mzuri. Yani wanaingia kwanza na hofu baada ya kuona Benchika yuko Simba Sport Club, na wao wanavyoijua Simba Sport Club kama ipo chini ya Benchika, yani wao washavurugwa sasa hivi. Hawajavurugwa na wachezaji, wamevurugwa na kocha, kwa sababu ni kocha mwenye mbinu kali sana. Hata Al Ahly wenyewe walimtaka yule kocha, lakini wakakosa muda wa kumpata kwa sababu kocha wao alikuwa ndo tayari amepatikanika.
Okay, kwa hiyo Benchika huenda angekuwa huko na viwango zaidi ya kufundisha Simba Sports Club, au unataka kusema kwamba Al Ahly the same na Simba Sports Club?
Ndio maana nimekwambia wana wasiwasi baada ya kusikia Benchika ndio kocha mkuu pale. Yani wanakuja kwa hofu na tunawapokea hivyo hivyo wanavyokuja kwa hofu. Kikubwa kabisa tutazame tu mchezo wa Ijumaa tarehe 29 majira saa 3. Tuangalie Benchika atakuja na mbinu gani, kwa sababu wachezaji wa Simba amekaa nao muda mrefu. Wachezaji wa timu pinzani anawajua, benchi lao la ufundi analijua, wachezaji anawajua, yani jinsi wanavyocheza Al Ahly Benchika hana wasiwasi wao, anazijua mbinu zao. Kwa hiyo kuhusu hilo hatuna shaka, tunajiamini kwa sababu hii hatua tumeilia sana, tunajiamini Benchika ataenda kufanya mapinduzi mamoja makubwa sana.
E bwana, Al Ahly washatanguliza viongozi wao, wamefika majira ya saa 10 alfajiri, lakini wao kitu ambacho wamekisema zaidi, wamesema mchezo huu hawana pressure nao kabisa, wao wana imani na matokeo.
Wanajua kinachotokea Benjamin Mkapa, ndio maana yani wale wamekuja wanajua kinachotokea Benjamin Mkapa. Wanaujua huu msitu ulivyo, msitu mzito, msitu mnene. Kupita hapo kupenya mpaka kufika kwenye mti uliopo katikati kuna kazi sana. Ndio maana wamekuja wenyewe sasa, tunakuja lakini tunajua Benjamin Mkapa ilivyo. Wanaiogopa na wanaihofia. Watafanya nini tena? Wanajua kabisa wakija hapa kupata matokeo ni ngumu kwao.
Kwa hamasa hii mnaendelea kufanya, mmeanza jana na leo pia mnaelekea Mbagala. Unaona uwanja unaenda kujaa kama tunavyozoea klabu bingwa ya mwaka jana mpaka sasa, au unaona nini?
Mashabiki tumeinuka, yani kikubwa tunaenda kuujaza uwanja huu katika hii hatua kwa sababu tuna shida nayo sana. Kuna kale kajina kanatokela mwaka robo. Kanatokela tarehe 29 tunaenda kubadilisha, watuite jina lingine. Watatutungia jina lingine kwa sababu tarehe 29 tunaenda kubadili mfumo wa hilo jina la mwaka robo.
Okay, sawa. E bwana, na huyu ni shabiki mwingine kama unavyomuona pembeni wa Simba Sports Club. Ukishamuona tu muonekano wake, nadhani kama wewe ni mwanasoka kindakindaki utafuatilia michezo unamfahamu. Atuambie yeye kwenye hamasa hii kipi zaidi amefurahishwa nacho, na pia anaona kipi zaidi kinaenda kutokea kunako dimba la Benjamin Mkapa hapo siku ya Ijumaa. Mambo vipi?
E bwana, mambo poa.
Kwema.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha na kutupa pumzi tena, tumekutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika hamasa yetu. Kwa jina naitwa Mr. Kamshange, mjukuu wa Mzee Majuto kutoka pale Tanga, ndo mimi hapa sasa. Mwenye figisu figisu, mimi napatikana Mbagala Mission kwa Buruda.
Okay, sawa, tuelekee.
Moja kwa moja viwanjani Ijumaa, unaona utakuwa ni mpira wa namna gani, lakini pia kuanzia hamasa hizi?
Yeah. Kwanza hamasa tunaoifanya ni hamasa ya kimataifa, hamasa tunaoifanya ni hamasa kubwa iliyokuwa hamasa inayofanywa na watu waliosoma na watu wenye elimu ya hamasa Tanzania pamoja na Afrika nzima. Sisi hatufanyi hamasa za kubebana bebana. Kuna watu wanafanya hamasa za kubebana bebana, wanajijua. Unambeba msemaji iweje? Hiyo sio hamasa. Hamasa, mnafanya hamasa kwa mashabiki wote, watu waweze kushirikiana, iwe nguvu moja, wana Simba Sports Club kama tunavyofanya hamasa
Okay, sawa. Umezungumzia kumbeba wasemaji. Kwani ni vibaya?
ya. Sisi hamasa zetu hatumbebi msemaji. Hamasa tunafanya hamasa kuweza kuhamasisha mashabiki ambao wapo mikoani pamoja na mashabiki ambao wanatuona katika mitandao hii.
Pengine wao ni mbinu ambayo ndo wanakuja nayo ili kuwaita mashabiki,
Hiyo ni mbinu, lakini ni mbinu, lakini bado ni mbinu za kitoto.
na huku wanakuja wakiwa wanasema free mzunguko kwenye
Yaani kama umevaa suti basi umesahau kunyoosha, kuipiga nani pasi.
why?
Na kama umevaa viatu basi umesahau kupiga kiwi. Ya, hiyo namaanisha kwamba kuna sisi tunaigwa.
Hebu tufafanulie, sijakuelewa binafsi.
Kuna watu hawawezi kufanya hamasa. Nadhani jana sisi tukiwa tupo maeneo nyeti, hayo sisi hatuwezi kuyataja, na wengineo wapo Kariakoo wanabebana bebana, wanambeba msemaji. Unisame, lakini nipo katika mambo, tutarudi katika upande wetu.
Yes.
Umeelewa? Hamasa, hakuna hamasa ya kumbeba msemaji katikati ya jiji la Dar es Salaam Kariakoo, iweje? Hiyo sio hamasa. Igeni hamasa kwa Simba Sports Club. Hamasa ya Simba kama unavyoona inaenda sehemu hadi sehemu, na watu wanapewa maelezo mazuri na semaji la kafu, na watu wanaelewa maagizo yote na watu wanayatekeleza. Na unavyoona unavyotuona mashabiki kindakindaki tupo hapa kwa sababu ya hamasa. Hii ni hamasa kubwa kwa Simba Sports Club.
Kuna kauli bwana semaji amesema wanaume hawalipiwi tiketi.
Yeah.
Nyinyi mmenukuu vipi?
Sisi bwana, sisi hatulipii tiketi. Sisi tunaingia kwa pesa zetu, na hao hao watakuja kwa pesa kuja kutushangia katika uwanja Benjamin Mkapa. Tunakutana mabingwa kwa mabingwa, tunakutana wakubwa kwa wakubwa. Kwa hiyo hii dabi ni ya watu wazito wenye pesa zao, wenye maisha yao, wenye kuwekeza Tanzania, wenye kuwekeza nchi yote hii Afrika nzima. Kwa hiyo sisi ni fedha tu. Sasa wao kwa umaskini wanajua hawana mashabiki, wanatafuta mashabiki. Sisi hatuwezi kuingia katika hatuwezi kulipiwa mashabiki wa Simba, twende kuangalie mpira wa bure, hiyo sisi hakuna. Afrika nzima kafu wenyewe wanajua kwamba klabu bora barani Afrika ambayo ilikuwa na mashabiki bora ni Simba pekee. Simba ni bora Afrika nambari 5. Kwa hiyo wote wanaiga. Sisi bwana ni wakubwa, sisi watu wa bure, sisi watu wa kulipiwa tiketi. Yeah.
Kwa hiyo mnajiweza.
Tunajiweza tena sio kidogo. Yaani kama unavyoona tulivyokaa hapa. Yaani tupo imara zaidi. Yeah. Kwa hiyo kwa mchezo wetu ambao tunaokusudia, mchezo dhidi ya Simba na Al Ahly, kiukweli wajipange sana Al Ahly. Sisi tutapambana, Al Ahly tutamnyoa katika uwanja Benjamin Mkapa, na vile vile tutapiga magoli mengi, kishindo kikubwa. Tulipoishia kwa Jwaneng Galaxy pale pale tunaongeza booster, tunaziongeza ili sasa waweze kuongea tena kwamba mwaka robo hii inaitwa ni mwaka nusu.
Mnapiga kwenye mshono.
Yaani tunapambana, tutapiga kwenye utosi.
Okay, sawa.
Asante sana.